TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, na mwisho uliokuwa mwema ni kwa wale watakayemcha Allah na wakamuokopa na wakamtii. Na wala hakuna wadui kati ya mwanadamu na Mola wake hiyo siku ya mwisho, isipokuwa kwa yule ambaye aliyejisahau akashindwa kumtii Mola wake, akayafuata yale aliyokatazwa na akayaacha yale aliyoamrishwa. Rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote watakaojaribu kumfata mtume mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Allah kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Wapendwa Waislamu, karibu mara nyingine kufuata chaneli yako Rais TV Nurul Islam, TV ambayo imeweka vipindi maalum, vipindi vya kumjulisha Muislamu Uislamu wake na kumfunza Muislamu Uislamu wake kuanzia chini kunako mizizi mpaka kupanda. Karibu ndugu yangu Muislamu katika kipindi cha mafunzo ya shahada, kipindi ambacho kinamtambulisha kila Muislamu aitambue shahada yake. Shahada ina malengo gani na ina makusudio gani na ni neno gani na linamtoa mtu wapi na linampeleka wapi, na shahada hii unapoitamka inakuunganisha na nani, na unapoishi nayo unaishi uko nani na unaishi kwenye mfumo wa aina gani. Yote haya ndugu yangu Muislam utayapata utakapofuatilia vipindi vyetu vya mafunzo ya shahada. Na kuomba ndugu yangu Muislam, na kuomba yule yoyote ambaye anayetaka kuwa Muislam, ni vizuri kufuatilia kipindi hiki, na iwapo utaona kuwa kinakupendeza, jaribu kumkokota na mwenzio na yeye pia umfikishie mafunzo kama vile haya. Ndugu yangu Muislam, tuko kunako neno la shahada, kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Allah ni mkataba ambao mwanadamu anawekeana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kwa namna ya kumwabudu na namna ya kumtii na namna ya kumfuata, na ni kiapo ambacho mwanadamu anakula mbele ya Mola wake, anakitamka mbele ya Mola wake kwamba maisha yake yote atamuabudu Allah na atamtegemea Allah. Na kiapo hiki na ahadi hii ukiitazama vizuri utaikuta katika Suratul Fatiha, ambayo mna aya ambayo tunapokuwa tunasoma na tunapokuwa tunaswali tunamuahidi Allah na tunakuwa tunatumia ukumbusho wa kukumbuka mkataba. Tunajikumbusha mkataba tuliowekeana tukisema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiyo tunayekutegemea. Kwa hivyo shahada ni mkataba unayewekeana na Mola wako kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye peke yake ndiye tutakayemwabudu na ndiye tutakayemtegemea katika maisha yetu. Hatutomtegemea yoyote, hatutomuomba yoyote, hatutodhalilika kwa yoyote isipokuwa yeye. Na katika kutekeleza haya Tutayatekeleza kwa kutii maamrisho yake na tutayatekeleza kwa kuacha makatazo yake. Muhammadur Rasulullah ni mkataba wa pili ambao mwanadamu anayeuweka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtii Muhammad na kumkubali na kumwamini. Tutamtii kwa nini? Kwa yale mafundisho aliyetufundisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndiye aliyeteuliwa na Allah kuwa mtume wetu wa mwisho na kuwa mwalimu wetu bora na kuwa kiigizo kilichokuwa kizuri. Kwa hivyo iwapo tutamtii, bila shaka tutapata mafanikio mazuri katika utekelezaji wa amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tutamtii, tutaacha vyema makatazo aliyotukataza Allah, kwa sababu namna ya kuacha na namna ya kuepukana nayo mwalimu wa kutufunza ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, endelea kuwa pamoja na sisi. Tunaendelea kutoa ulazima wa kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam na kumfuata. Tumtii kwa yale ambayo aliyotuamrisha na tusadikishe yale yote ambayo aliyoyasema, na ibada zetu zote tuzifanye kwa kufata maamrisho yake na kumtazama yeye, na kila alichokikemea na akakikataza tukiache kwa ajili ya Allah ili tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufanya hivyo ndugu yangu Muislam kutatusababishia sisi tuipate barabara nzuri ya kwenda kwa Allah na tupate mfumo mzuri wa kutufikisha kwa Allah, kwa sisi kuepukana na mabaya na kushikamana na mazuri kwa kufata maelekezo kwa kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapendwa Waislamu, leo tunatafuta nyingine aya, tumeipekua ingine aya, tunaipekua ingine sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inayotuonesha na kutuelekeza namna ya kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata mafundisho yake na kufuata maamrisho yake. Allah tabaraka wa taala anatufahamisha katika sura ya 33 aya ya 21. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Aya hii ndugu yangu Muislam, ukiitazama utapata kuona nafasi ya mtume katika maisha yetu, nafasi ya mtume katika ibada zetu, nafasi ya mtume katika mafunzo. Allah tabaraka wa taala anasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, bila shaka mnao mfano mwema kwa mtume wa Allah, mnao mfano mwema kwa mtume wa Allah. Mnapotaka kuwa Waislamu, tazameni mfano kwa mtume Muhammad. Mnapotaka kuoa, chukueni mfano kwa mtume, kwa sababu hata mtume kaoa. Utaratibu wa kuoa na namna ya kuoa, tazameni kwa bwana mtume. Mnapotaka kufanya kazi, mnao mfano kwa mtume. Mtume alikuwa mfanyakazi, mtume alifanya kazi, na kazi alizozifanya kuna zile zilikuwa nzito, kuna zile zilikuwa nyepesi. Tazameni alivyotumika, tazameni alivyomheshimu tajiri wake, tazameni alivyotekeleza kazi zake, tazameni uaminifu wake aliokuwa nao fasi ulipomtoa na fasi ulipomfikisha. Tazameni ukweli aliokuwa nao katika kazi, matunda ambao uliyempa, kwa sababu safari ya mtume kutoka Maka kwenda Sham ni safari ambayo ilidhihirisha uaminifu wake na ukweli wake na upole wake na utu wake na heshima yake. Matunda aliyoyapata ni kwamba alifurahiwa na kila waliyekutana naye. Biashara yake ilinunuliwa Na watu walipendezwa na yale maneno aliyokuwa akiyasema, na yule waliyeshirikiana naye alipata amani na usalama na utulivu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, unapokuwa wewe ni Muislamu uliotoa shahada, unataka kufanya kazi, mfano wa utumikaji, mfano wa kufanya kazi, utazame kwa mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unapotaka kuishi na wenzio, namna ya kuishi katika wale unayeishi nao, kuna wakali, kuna wepesi, kuna wenye malezi, kuna wale wasiokuwa na malezi, kuna wale wanatambua mkubwa wala mdogo, na kuna wale wasiotambua mkubwa wala mdogo, kuna wale wasiojitambua, kuna wale wanayetambua. Wote hawa, aiza tabaka zote hizi mtume aliyeishi nazo. Sasa wewe unapoikaa ndani ya jamii, mfano wa kuishi na watu wako utazame kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokutana na wakubwa alijishikaje? Alipokutana na wadogo alijishikaje? Alipokutana na watu wasioeleweka alikuwaje? Alipokutana na watu wenye kueleweka alikuwaje? Je, katika jamii ambayo mtume aliishi nao, aliishi nao kwenye mfumo wa aina gani? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, bila shaka mnao mfano mwema kwa mtume wa Allah. Mfano mnao. Tazameni maisha yote ya kiibada, mnapotaka kufanya ibada, mnapotaka kutoa sadaka, mnapotaka kutoa zaka, mnapotaka kufunga, mnapotaka kuhiji, msibuni vya kwenu. Msikae chini mkafikiria yale mnayoyataka. Hapana, hii dini imekamilika, inayo mwalimu, inayo kiongozi, ina yule ambaye aliyokuja kuifunza. Chukueni mfano kwake. Liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, kwa mwenye kumuokopa Allah na kuiokopa siku ya mwisho, asithubutu kufanya jambo lolote bila kuchukua mfano kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama wewe kweli unamtii Allah, na kama wewe kweli ulitoa shahada ya uhakika, ukamwahidi Allah kama utamuabudu, ukamwahidi Allah kama utamuheshimu, ukamwahidi Allah kama utamtii. Kwa hivyo utaratibu wa kumtii na kumheshimu uchukue kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Yeye ndio atakuchorea njia, yeye ndiye atakuelekeza, yeye ndio atakuonesha matendo ya kutenda na maneno ya kusema. Na kama ndugu yangu Muislamu unaamini kwamba siku ya mwisho ipo, ipo siku utatoka duniani, ipo siku utasimamishwa kwa Allah, ipo siku utaulizwa kwa yale uliyoyasema na yale uliyoyatenda, ipo siku utalipwa. Kwa hivyo jitahidi uchukue mfano wa kuishi hapa duniani, mfano wa kusema, mfano wa kufanya jambo lolote kwa mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na bila shaka hakuna ambalo mtume aliyoliona lenye faida kwetu isipokuwa alituelekeza katika mambo kama vile hayo, mpaka katika maneno ya kusema. Mtume katuelekeza hata namna ya kusema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Yoyote yule ambaye aliyotoa shahada akamuamini Allah na akaamini siku ya mwisho, anapotaka kutamka, anapotaka kusema, basi achunguze yale ambayo anayataka kuyasema. Ikiwa kwamba ni ya kheri, basi aseme kheri, na kama ni ya shari aache. Sema yale yatakayokusaidia, sema yale yatakayoleta faida katika jamii, hapana kusema sema tu. Maana yake kuna watu ambao wao hawachunguzi wanachokisema, hawatazami wanachokisema. Ili neno ambalo nalolitoa kinywani mwangu faida yake ni nini? Madhara yake ni nini? Watakayolisikia hili neno watafaidika nini kwa hili neno, na watapata hasara ya kiasi gani kwa hili neno? Wao wanasema tu. Aliyotoa shahada hasemi tu. Aliyotoa shahada anachunguza neno la kusema, anatazama neno uzito wake, anatazama neno faida yake, Anatazama hili neno nitakapolisema mimi msemaji nitafaidika nini katika maisha yangu ya hapa duniani, nitafaidika nini katika maisha yangu ya kaburini, nitafaidika nini katika maisha yangu ya akhera, na nitakuwa nimeacha mbegu gani kwa wale ambao watakayonisikia na wakanielewa. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote yule ambaye anayemuamini Allah na akaamini siku ya mwisho, faliyakul khairan, aseme maneno ya kheri, aseme maneno ya faida, aseme maneno ambayo yatakayowasaidia wanadamu wenzake wakanufaika kwa hayo maneno, au liyasmut, au akaona kwamba hayo maneno faida yake ni ndogo, madhara yake ni makubwa, basi anyamazie maneno kama vile hayo. Huyu ni utaratibu ambao tumefunzwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kunako upande wa kusema. Upande mwingine utaona kuwa mtume sallallahu alaihi wasallama kwa yule anayemuamini na siku ya mwisho, mtume ametuonesha namna ya kufanya. Mtume akasema, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu. Ewe uliotoa shahada, ewe uliyemkubali Allah, ewe uliyeukubali Uislamu, hapana kufanya kiholela, hapana kufanya kijazba, hapana kufanya kwa kupurukuka. Utakapohitaji kufanya jambo la aina yoyote, liwe ni jambo la ibada, liwe ni jambo la maendeleo, liwe ni jambo la kuleta faida kwako wewe na kwa wale watu wengine, fatadabbar aqibatahu, jaribu kufikiria jambo hilo mwisho wake. Kama utaona kwamba hili unayotaka kulifanya mwisho wake ni mzuri na ni wenye faida, lifanye jambo hilo. Na kama utaona kwamba mwisho wake unaweza ukaleta madhara, liache hilo jambo ili usalimike wewe na wanadamu wenzio wasalimike, na wale walio karibu na wewe wasalimike, na baadaye utakapotoka duniani usiachi umepanda sumu watu wakaathirika kwa yale matendo ambayo umeacha unayafanya hapa duniani. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, wale wanayemuamini Allah na siku ya mwisho, mfano wao uliokuwa mwema ni kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mifano yote imekamilika kwa bwana mtume, na utakapomfuata na ukamuelewa na ukamsikia na ukamtekeleza na ukafuata ushauri wake, utafanikisha katika maisha ya hapa duniani na maisha ya akhera. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, tayari katika aya hii ya sura ya 33 aya ya 21 imeshatupatia maelekezo mazuri ya sisi kuwa wafuasi wazuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na kujaribu lolote lile alilolisema, lolote lile alilotuamrisha tulitekeleze na tulitende, maisha yatakuwa mazuri. Na kwa kumalizia, ndugu yangu Muislam, katika sura hiyo hiyo ya 33 aya ya 36 Allah tabaraka wa taala anatufahamisha pia, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Allah tabaraka wa taala anawafahamisha tena wale Waislamu waliotoa shahada, wale Waislamu waliowekeana mkataba na Allah tabaraka wa taala, tabia yao na maisha yao na mazingira yao ya kila siku. Mwenyezi Mungu anasema haiwi kwa mwanaume aliyemuamini Allah na haiwi kwa mwanamke aliyemuamini Allah. Idha qada Allahu wa rasuluhu amran, Allah na mtume wake wanapokata shauri, wanapoamua jambo, Allah na mtume wanapoweka kitu, wanapoamrisha kitu, wanapokataza kitu, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, wawe na khiari katika shauri lao. Makosa makubwa sana wale waliyemwamini Allah, ukweli wa kumwamini, Na wale waliomfuata mtume ukweli wa kumfuata. Allah anaposema na mtume anaposema, wajibu wao ni kutii. Hawaleti fikra zao, wala hawaleti muono wao, wala hawaleti mawazo yao, kwa sababu hakuna mawazo kunako sheria ya Allah, hakuna mawazo katika sheria ya mtume. Allah akisema amesema. Allah akitoa mwongozo ni kufuata. Allah akikataza amekataza. Allah akikemea amekemea. Mtume akisema amesema. Mtume akiamrisha ameamrisha. Mtume akikataza amekataza. Kwa hivyo wewe kama ni Muislamu mzuri katika maisha yako, mambo yako yote utakayoishi nayo, utaona maelekezo, haya ni mazuri, haya ni mabaya, haya yanafaa, haya hayafai. Nani anayekataza? Allah na mtume wake. Nani anayeamrisha? Allah na mtume wake. Hakuna jambo lolote ambalo utakalolifanya isipokuwa ndani yake utakuta mna maelekezo ya Allah na mtume wake, na utakuta mna makatazo ya Allah na mtume wake. Kwa hivyo muumini wa kweli, Muislamu wa kweli ambaye aliyemwamini Allah ukweli wa kumwamini, na akamwamini mtume ukweli wa kumwamini, na akatoa shahada ya ukweli, yeye katika maisha yake anafata utaratibu wa Qur'ani na Sunna. Yale yanayoamrishwa anayatii na yale yanayokatazwa anayaacha. Wala fikra zake na muono wake na mtazamo wake hauleti kunako maamrisho ya Allah na mtume wake na makatazo ya Allah na mtume wake. Fikra zake hazileti. Waman ya'si Allaha wa rasulahu, na yoyote atakayemuasi Allah na mtume wake, yoyote aliyetoa shahada, Allah kasema akapinga, Allah kaelekeza akapinga, na mtume akasema akapinga, na mtume akaelekeza akapinga. Subhanallah, faqad dhalla dhalalan mubina, hakika amepotea upotovu ulio wazi kabisa. Huyu kavunja mkataba wake, huyu kavunja uaminifu, bimaana huyu si mkweli wala huyu hafai. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, mkataba wa shahada kuishi nao inabidi ufunge kibwebwe kabisa, macho yako na masikio yako na akili yako vyote uvipeleke kunako amri ya Allah na mtume wake, na uwe makini sana ya kutekeleza kile chochote ambacho Allah na mtume walichokiamrisha na kuacha chochote kile ambacho Allah na mtume wake walichokikataza. Hapo ndipo utakapokuwa unaishi na shahada, na hapo ndipo utakapokuwa Muislamu wa uhakika. Lakini kama utaishi umetoa shahada, Allah akisema unapinga, mtume akisema unapinga, Allah akisema yale unayoyataka ndio unayafuata, yale usiyoyataka unayaacha. Mtume akasema yale unayoyataka unayafanya, usiyoyataka unayaacha. Ndugu yangu Muislamu, shahada yako hii itakuwa na matatizo. Shahada yako hii itakuwa haijaeneza viwango vya kukupatishia thawabu ambazo zitakazokupa malipo ya kukupeleka peponi. Shahada hii itakuwa haijakupa uhakika wa funguo ya kukupeleka moja kwa moja peponi, na shahada yako hii itakuwa haijakuziwia wewe na kwenda motoni. Maana yake kwa saa yoyote, kwa ule ugararizi ulioutumia na kile kiburi ulichokitumia cha kukataa amri ya Allah na ya mtume wake na kuikebei na kuidharau, kwa saa yoyote unaweza ukaenda motoni na shahada yako uliyokuwa nayo. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ilinde shahada kwa kumtii Allah na mtume wake. Ilinde shahada kwa kumsikiliza Allah na mtume wake. Ilinde shahada kwa kulinda amri za Allah na amri za mtume. Hapo utakuwa Muislamu mzuri na utakuwa umeianza safari nzuri na utakuwa na maisha ya Uislamu, na ladha ya Uislamu utaipata, na utamu wa Uislamu utaupata, na utaona kuwa hakuna chochote ambacho kina faida iliyokuwa nzuri kama Uislamu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kwa yule anayetaka tayari bila shaka amepata njia iliyokuwa nzuri na kumuweka mtume kuwa mbele na kufata maamrisho yake na makatazo yake. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuwe wenye kuyasikia mazuri na kuyafuata na kusikia maovu na kuepukana nayo. Narudi mara nyingine, ewe ndugu yangu uliotoa shahada, kachunguze shahada yako, kachunguze mkataba wako, Una uwezo wa kukuamrisha na kukataza? Unakwenda sambamba na mkataba wa shahada? Je, aliyoyasema Mtume unayatekeleza? Na Mtume unamkamata kama nani kwako? Tazama, ukikuta mkataba uko sawa, weka tiki, endelea. Na kama utakuta shahada yako ingaliki na mashaka kwa haya tuliyozungumza, chukua uamuzi wa kubadilika, utengeneze mkataba mpya, uanze maisha mapya ya wewe kuishi Muislamu kwa kumtii Mwenyezi Mungu na Mtume. Utakuwa na mafikio yaliyokuwa mazuri kwa Allah. Tukutane mara nyingine katika Rais TV Nurul Islam. Ushauri wako ni muhimu, tunauhitaji, na njia zako zote tutazihitaji na tutazifanyia kazi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.